Alright, karibuni sana washikaji mkoaji, karibuni sana ni ya mpango mzima ikiwa WCW edition mtu yangu. Arbantone Music to the world. Ukoaje mtu yangu, how was your day eh? Ah, tunasema ni good evening, what are you? Ah, unasikia fantastic ukiwa area gani mtu yangu? Akumbuka kijana ndani ya mjengo, ndani ya bomba ni Vinny Kilonzo to the world. Ukoaje?
Finish kumalo.
Ah, tunasema kama hauna mtu wa kuambia kwenye siku yako, bila shaka na mimi nakuanga hapa hivi, yani tunaipululu tunaipiga na mastai zingine kalikali, ngoma ikifika kanga ni Tips G eh. Ah, tuna finish kumalo ikiwa WCW Man Crush Edition.
Kufinish kumalo, kufinish.
Ah, unasikianga tu nilikwambianga talent ya mtu ni talent, unasikia tu kufinish ni maneno ya kawaida, lakini wewe huwezi panga ikakuwa lyrics ama ikatengeneza kitu ambayo inaweza leta unga kwa meza. Ukwaje?
No, no, huku ndo haga.
Tulisema karibu Kenya, karibuni Kenya 254 ambapo huwezi sikia msichana akikwambia you look handsome, utasikia tu wengine akikwambia wewe unakaa tu kupenda wasichana wengi.
Na you taking it for granted, yani for money.
Ni afternoon nyingine maridadi kabisa. How was your day? Yani umeshindaje? Siku nazo ni za kuhangaishwa na kiateka hapa kule.
Finish kumalo.
Unapata masaa ya kutoka kijani ili unatoka hivyo kuanzia masaa ya 6 unaingia kule saa 4 usiku, yani mtu yangu jua kuogopa matabu na shida za kiateka.
Finish kumalo.
Na nakumbuka pia bado watu wanalea kamshahara kanaendelea kuingia.
Finish kumalo.
Na kuna wenye washapokea mambo bado, sijui wewe ushapokea ama sisi tuko huku tu, wengine tuko huku na wengine bado.
Unajua spoiler ndo papa wapoa kila rima wanalia sini wanataka uliza.
Tulisema hapa ni Arbantone Music to the world, mtu yangu, ikiwa WCW edition down ya mpango mzima ukiwa ni Nibs FM, Vinny Kilonzo is my name.
Kama hakuna kwela is a pass to the next.
Na sijui kama kwenye hii maisha ushafika mahali ama ile tu kusalimia mtu ukiwa roho safi, unamuuliza tu habari yako. Anakwambia habari za kifo, za biashara, za spoti.
Kumalo.
Lakini ni kama hii Kenya kuna watu stress twingi, unapata kila mtu ako na shida zake.
Finish kumalo.
Unaweza uliza mtu habari yako akuulize na habari yenyewe inasema aje, ama pia kuuliza hivyo nishabant.
Ni kufinish. Kufinish kumalo. Leo ni kufinish kumalo.
Yaani wewe unauliza tu mtu habari yako ile kumsaidia tu ama kumjulia hali, alafu anakwambia habari za kifo, za biashara, za sport na zinginezo.
DJ Shins.
Na kama unataka tune make sure tu unaongeza ka sauti kidogo tu na kama baby amazing normally mtu yangu.
Chocolate ni fine melanin bana toka nika
Toka nikapata kanapenda chenye napenda soka napenda choto chupa na aga nono.
na haga nono.
Like a boss.
Tenda wema pewa tako kwangu ni clean so butafagia kwako ni
Na tunasema ni fine melanin toka nikapate kanapenda chenye napenda soka napenda chupa toto na ha.
Nika sample mali yako manzi yako na mpango wako wa kando tunapiga katrio sam tunakusengenya ni misala.
By the way, kuna story ambayo ilikuwa inakimbia pale hivyo sana kwenye mtandao, ilikuwa comparison between nganya za Kenya na za hapa Jamaica eh. As in nganya za Kenya na za Jamaica. Sijui kama ulionanga hiyo story unapata pale hivyo, wale watu wa Jamaica wanasema Kenya ni bombo clad na sisi Kenya tunasema nyinyi kwendeni. Na sijui kama ushiona zile nganya za Kenya unapatanga pale hivyo zile za Ongata Rongai mambo mbaya kabisa, alafu unapata zile zingine za huko Jamaica zimepakwa tu ile mawili zinazungumzia let's about talk about one love pale hivyo, lakini Jamaica tunawatambuanga sana kwa kuzipiga zile maridi talk about kina wale wanaimbanga zile aina dancehall music kina talk about kina Busy Signal pale hivyo, Christopher Martin, na pia bado kumbuka kuna bonge la ngoma ambayo imeangusha na mshikaji mmoja kutoka hapa Kenya anaitwa Arrow Bwoy. They call me Arrow Bwoy. Ngoma kali kabisa inaitwa hapo featuring Christopher Martin, iko trending number 25 pale hivyo on mtandao wa YouTube. Iko almost 200K views. Mambo best kabisa, wanaipiga challenge hapa kule, lakini kitu ni bamba na Kenya ni venye uwanga wanasupport watu wao, na kama ni kupiga challenge wanapiga challenge, lakini pale hivyo ukifika pale Jamaica, sijapata ile chance ya kufika Jamaica, lakini unaamini tu mambo inakuanga best. Talk about pale hivyo dancehall venye uwanga wanaipiga hata
Kadhaa tunasikia hu baby girl anataka kitu kafu, anapenda muku
ati anapenda nini huyo wako anapenda nini.
kuseti kabla tu.
Ukifika pale hivyo Jamaica utazungumzia ngoma kama tuseme kama ngoma pale hivyo tuseme Weekend Love, Christopher Martin, Busy Signal, inakuwa mambo mbaya kabisa. Na pia Kenya si ati tumeachwa nyuma vile, kumbuka pia bado kuna washikaji wa dancehall maridadi kabisa, talk about kina Password kutoka pale hivyo side za Kisii eh.
Kanapenda mukuchu na mabash, akiona mukuchu ana blush, kanapenda mukuchu sema cash.
Me again, I be password to the doctor.
Alright, Na by the way, kuna mtu hapa ananiambia, "Vinny, hebu uliza wale watu walikuwa wanaendea mwalimu pale hivyo high school, maisha yao sasa yanaendeleaje?" Yaani kama huku nje mko na tu ubaya na sisi, kwani rada? Na ngoma inaendelea kufyeka anga, anaitwa Password, mshikaji mmoja maridadi kutoka pale hivyo side za Western, eh. Yaani wale watu ulikuwa unapata wanaenda pale hivyo wanaendea mwalimu, unapata ni ile time mko mafree, lakini mtu anajitokeza tu anaenda mko na mwalimu. Sijui mko na maubaya na watu hivyo juu ya nini? Yaani ananiambia, "Vinny, hebu waulize wale walikuwa wanaendea walimu, sasa hii maisha yao yanaendeleaje, mko aje, sasa hii mko wapi?" See me again, Adi, Password the doctor. Na sijui kama ushaijua kuna kuanga na different types of people, eh. Unapatanga watu wengine kuna vitu hawapendi, so unaweza pata bado ilikuanga kimbelembele ama mlikuwa mnawapea majina tofauti. Unasikia wengine wakisema haka kanakuanga na kimbenye na venye hakapati kitu. Alafu inaanza kuleta zile ma flashback za ukiona ni CEO captain anaendea mwalimu, lakini unajaribu kukumbuka chenye alikuwa amelipua pale hivyo CRE una. Na by the way, ndo alikuwa anakwambia kuna kuanga na different types of people. Kuna pata pale hivyo, kuna watu wanakuanga introvert, extrovert, omnivert na oblivert na wengine. Unapata watu wako na vitu tofauti. Na by the way, tulisema kuna mtu hapa mwingine ananiambia, "Tebu Vinny, ukiwahi bebwa na mtu wa nduthi na ukose story ya kumwambia ama mkose kitu ya kuongelea ukibebwa, anzisha tu kamstari kidogo useme na hii serikali na uachie hapo. Mambo itakuwa best." Haya. Na tukiendelea kunyonya burudani hiyo design, na make sure tu unaongeza kasauti kidogo, unakaa vya amaze vinoma re, manake the vibe master, they call me Vinny Kilonzo. Na by the way, sijui kama ushaijua, sijui kama utakubali na mimi hapa, bado utakataa. Kuna research nilikuwa nafanya hapa, ilikuwa inasema a man needs money to cheat, while woman only needs to be breathing. Yaani mwanamume anataka tu pesa ndo aanze kucheat, lakini wanawake unapata tu anataka yeye akuwa anapumua. Sijui unaweza rate hiyo au nini, ama wewe unaweza kubaliana na hilo, lakini cheating is very expensive. Tutakuwa tunarejea tunaangalia venye hiyo mambo inazoza. Mtu wangu, endelea kukaa ndani kabisa pale hivyo kwenye mtandao wangu wa Facebook, ikiwa ni WCW Women Crush Edition. Unaniambia ni mwalimu gani ulikuwa na crush ya pale hivyo ukiwa high school, eh? Kati ya mwalimu wa Kizungu, wa Kiswahili, wa geography, wa hesabu, na kwa nini ulikuwa unamcrushia? Maneno yako itakuwa yatendea haki sawa. Kuendelea kuzungumza nami kupitia nambari yangu ya simu 0768773561 hapo mwisho hivyo. Itakuwa nakutendea haki pamoja na Triple K nakucheki sana, anasema mimi nilikuwa na crush ya mwalimu wa Kizungu pale hivyo Yumbisi Secondary School. Hey! Jamani, pamoja na Charles David nakucheki, anasema mimi nilikuwa na crush ya mwalimu wangu wa history pale hivyo high school. Ai, na mlikuwa na wacrush wengi ikiwa na WCW Men Crush Wednesday, eh. Anajui watu wewe unafanya nini wakati unataka kuconfess ile crush ile ama ile feeling, eh? Na pamoja na Mary Wambui anakucheki, anasema mimi nilikuwa na crush ya ile mwalimu wa chemistry akiingia pale hivyo akishataja the word mole. Ai, mimi nayo nayo. Na pamoja na Mary Wambui anasema mimi nilikuwa na crush yule mwalimu wa CRE pale hivyo. Pamoja na Karo Mutsi anasema mimi nilikuwa na crush ya mwalimu wa hesabu. Mambo vipi? Aipeleza Kei nakucheki anasema mimi Vinny nilikuwa na crush ya mwalimu wangu wa CRE pale hivyo. Lakini nikijaribu kukumbuka grade jamaa fulani yule wa CEO Captain alipatanga CRE 3, ni kama iliishanga. Lakini tunashukuru kwa huu umbali. Rosemary nakucheki anasema mimi nilikuwa na crush ya mwalimu wangu wa geography pale hivyo tukisoma zile continental drift theory, mtu yangu. Pamoja na Kanisimba nakucheki anasema Vinny, mimi nilikuwa na crush ya mwalimu wa hesabu pale, akiingia tu akishaanza kusema mambo ya moles na vitu zingine. Hesabu kulikuwa na moles? Hapana. Anasema nilikuwa na crush ya mwalimu wangu wa Kizungu pale hivyo pale back those days, pale Tiva Secondary School. Pamoja na MC Bizo Comedian nakucheki anasema Vinny nilikuwa na crush yanga hadi sasa na crush yanga mwalimu wangu wa Kizungu. Tuendelee kuvibe hiyo, tuendelee kuvibe na hiyo design. Vinny Kilonzo is my name. Mtu yangu tunyonye hiyo taking it from the valley TOP. Tutakuwa tunarejea.